Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo ya Agosti 5, 2024 kutoka nchini Tanzania. Na moja kwa moja nakamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye kurasa ya mbele. Gazeti hili limeandika wizi miradi ya serikali balaa, TAKUKURU yafichua vinara kwenye matumizi mabaya ya mabilioni ya miradi, sekta mbalimbali za guswa, wasomi watajwa. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Kiboko ya wachawi aja na mapya, wanafunzi wa madarasa haya vinara kuacha shule. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Tabora wamlilia mmiliki mabasi ya Sauli, maisha baada ya mafanikio. Utakufahamu undani wa taarifa hii, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 18. Habari hiyo imeandikwa hapo pia kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Nipashe, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye kurasa ya mbele. Gazeti hili limeandika adaiwa kuwatuma askari kubaka binti, wazazi wanaharakati wang'aka. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Mbunge atimuliwa kikao cha baraza la madiwani, DC aingilia kati, ajali ya maroli inavyokatisha uhai wa mmiliki mabasi ya Sauli. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe. Nizamu ya ponza vijana na wanawake sekta ya kilimo. Samia awapa jukumu maalum Bashe Jafo uzalishaji wa sukari. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika uhakika sukari 100%, 50% kuzalishwa Kilombero. Samia atoa maagizo sukari ya viwandani. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Fuso la muua mmiliki mabasi ya Sauli, polisi ya wasaka waliomfanyia ukatili binti. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 20. Samia aagiza bilioni 810 zikarabati barabara, ataka vijana watumie ujenzi miradi, aagiza vyuo vitoa mafunzo kwa TEHAMA. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 3 ya gazeti hili asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Rais Samia wapeni kipaumbele wa kandarasi wazawa, kiwanda kinachodaiwa kuiba umeme chafungwa, sekta binafsi zinazochangia maendeleo nchini. Haya ni maneno ya Sharifu. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Shambulizi la anga Israel laua wa Palestina 5. Wanawake msiogope talaka, toeni ushahidi mahakamani. Habari kamili imeandikwa pia katika kurasa ya 4 ya gazeti hili. Serikali kuendelea kuwezesha wananchi kunufaika na uchumi wa bluu. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu, gazeti Uhuru asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Rais Daktari Samia awapa maagizo Jafo na Bashe, aueleza umuhimu wa viwanda, ataka vilindwe, kuviwezesha vile vya sukari kuagiza za viwandani. Agusia mchango wa serikali utoaji wa ruzuku kwa viwanda, apongeza wakulima uzalishaji chakula. Majina SGR ya wakosha wanasiasa. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Baraza Kuu UWT la mpongeza Rais Samia uzinduzi wa SGR. Treni ya SGR ya beba walimu 1000 kutembelea Mikumi. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 8 ya gazeti hili. Atoa maelekezo kwa viongozi Mzumbe Rais Samia. Maelekezo gani ambayo ameyatoa kwa viongozi Mzumbe? Ipatie nakala hii uweze kufahamu zaidi kile kilichoandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi hii ya leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye kurasa ya mbele. Gazeti hili limeandika Rais Daktari Samia afunguka kuongezeka kwa wageni. Ni katika hifadhi ya Mikumi, ahimiza wananchi wawekezaji kuchangamkia ujenzi nyumba za wageni, aeleza mipango ya serikali ya kuendeleza bonde la Luhembe. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira. RC Dodoma awapo ushauri wataalamu wa uvuvi nchini. Lori la mchanga la mmiliki wa mabasi. Polisi yaanza uchunguzi unyama wa vijana watano kumbaka binti. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Zitto ataka wakuu wa makambi Kanonge Katumba waondolewe. Benki yaimwagia sifa Tanzania ujenzi wa SGR. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 13 ya gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Rais Samia aitaka Mzumbe kunoa viongozi. Maelfu ya Watanzania wanufaika na msaada wa kisheria ziara ya Rais Samia. NMB yataja changamoto zinazowakwamisha vijana sekta ya kilimo. TCRA yamwaga huduma mawasiliano maonyesho 88 Dodoma. Kampeni msaada wa kisheria kuwafurahisha wananchi 88. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Wamachinga. Na kamata gazeti la mwisho mkononi wangu, gazeti Mwanasports, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye upande wa michezo asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika pati la kibabe, wananchi wajaza uwanja viwili viwili da, Chama Dube wafunika, Simba hii ina watu. Habari kamili inapatikana katika kurasa hii ya mbele ya gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Na bila kufikia hapo, sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.